Wacha kwanza tupange mambo ya barabara, tupange mambo ya matibabu, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tupange ajira ya hawa jamaa, alafu tutakutana na nyinyi 2027.
Hey! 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 Mambo bado.
Ama namna gani?
Eh!
Tuko pamoja?
Eh!
Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Malava, yaani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale?
Eh! Wewe unafaa.
Eh? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga.
Eh!
Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Asubuhi na morning. Hawa wamepotea. Ama namna gani my friend? Si kweli ama si kweli? Na sio kwa sababu ya bure, because they have no plan. They have no agenda. They have no program. They have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Malava, tushirikiane tufanye kazi pamoja. Sasa mimi nataka niwaulize, si huyu Oparanya alikuwa mtu ya Azimio?
Eh!
Si huyu Barasa alikuwa mtu ya Azimio?
Eh!
Lakini kwa sababu wao ni viongozi wako na maono, tumekubaliana hakuna haja ya kulumbana, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Ndio tumetengeneza serikali ya broad base, ndio tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko na tuondoe ubaguzi, ndio Kenya iweze kutembea pamoja.
Eh!
Ndio wakati tunapanga maendeleo, tunapanga maendeleo ya Kenya yote. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kakamega, jameni, mkubali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Mnasema tushirikiane, tuungane ama tutengane?
Otutam! Tuungane!
Tuungane ama tutengane?
Tuungane!
Wala wanasema tuungane, nione jameni. Sawa sawa.